Nini nani? Ang'iyo matajo ni magi walo.
Lakini sisi si naye ni watu
Alikuwa na vibrate.
Tere mambo.
Ne, jana sijui mtu alimkomentia nini, sijui Cindy alimguza wapi.
Eh. Koro ing'e ni
Mfalme alikuwa amejaa ngori. Alisema nini ikabaki?
Boy no we utuko gi celeb, boy no tie celeb omera bana.
Hapana, wasema penjo jokiwa ni nadi.
Celeb. Celeb bane bwana. Kwani wan pok wa host 10,000 views.
Eh?
Ase host nyaka 18 mabuok.
Hatujui.
We
Okieka mwa haya. Okieka mwa.
Evans na Collo amvaingi sleeping rope ilongo nade nya amvaingi sleeping rope sasa mna celeb
Gige nindo ka bibi na lala mbebe. Kalokora koni manda lokora koni kalokora koni.
Bwana sisi unaona hii TikTok Don King. Mimi hakuna kitu sijaona mara nini mara nini. Huyu jamaa atashikwa. Sasa
Hajalala cell.
Ye aka japoko
he has a long way to go.
Achana na cell.
ng'wane ga.
Achana na cell, hajalala remand.
He has a long way to go bwana. He has a long way to go. So atulie.
Hajalala remand bado.
Come here, come son.
Na unajua unalalanga kama unajua uko na kakitu.
Yeah, by the way.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Akikuaddress, chukua video hiyo ama audio, tengeneza nayo audio. Ataacha kukuaddress because ataona kama nakupea views, atawacha. That is what I used to do with her. She stopped addressing me. Utuko bwana. Obidandela wachana Diana Rose. Niliona makosa nikasema hii nitakupigia simu. Wachana Diana Rose. Weri kode kabisa. Ignore Diana Rose. Lakini ukijifanya kimenyi. Bwana ne, she will frustrate you bwana. Na unajua TikTok sasa watu wawili watatu wakiripoti account inaanguka. Hakuna mchango utafanya, hakuna live utafungua. Atakufrustrate tu. Si ati unamuogopa, hapana. Usimind. Usimind. Guys, watu wako majuu wako na high chances za kuripoti account yako. For example, Diana Rose anaripoti live sasa na ianguke. Na wewe huwezi report ianguke. Wacha sasa niwaambie ukweli. Sawa? Diana Rose anaweza report hii live ianguke na wewe huwezi report ianguke. Sasa hiyo ni kitu Obid anajui. Watu wengi hawajui. That is why Diana Rose anapiganga si ile siku alireport Mali Safi 24 hours. Si ni jana alireport live Mali Safi? Ama si jana? Si ni jana? Si ni jana Diana Rose alireport live Mali Safi? Akiwa US ako na high chances za kureport account yako kuliko wewe mwenye uko Kenya. Nyinyi si mnatumangwa endeni mreport account ya fulani na mnaona account yanguki na mnareport because hamuna hiyo chances. So Obidandela, with whatever you do, wachana na Diana Rose, utaenda mbali. I'm telling you, mimi nakusaidia. Najua umdai nyof nyof. Record this, take it to Obidandela. Wachana na Diana Rose. Utaishi vizuri sana. Usimind, don't mind Diana Rose. Wacha kutusi, nyamaza. Hakutusi, nyamaza. Lakini wewe unaanza kumtengenezea mavideo. Ndio hii. Hautawaenda live. Sina kwambia, mimi namwambia ukweli. Na live ya Diana Rose huwezi report. Diana Rose ako US. Unataka kumreport live yake aje? Hakuna kitu utamfanyia. Si alireport live ya Malisafi jana. Si jana Malisafi live yake ilikuwa suspended. Ama si jana? Yeye huwezi report account yake. There's nothing you can, hakuna kitu na simtetei. Mimi naambianga mtu ukweli. With me I say the truth. Kama Kapunya ameshinda kina Githaiga. Sasa wewe ni nini? Mi TikTok mi people choose wrong fight manze. Wrong fights. Kama kina Githaiga walichoka na yeye. Kama walishinda kina Githaiga. Wachana nayo. Wachana nayo. We don't fear her, but akiamua kukufrustrate hata hautaenda live. Hautaenda live. Okay? Because atakuwa anakureport media kwa hapa. Atakuwa anakureport 24/7. Wacha tu akutusi venye tusinge kina Mwiti, ametusi Collo, ametusi Malisafi, usimind. Ukimpea hiyo attention atafanya kazi yako. Because hawa watu wanajua wananga kazi. Atafanya kazi yako. Moderator up Mwiti.
Usimind. Usimind kabisa. Enda live zako, we changa, fanya nini tukuje. Msimind. Don't mind her. If you mind her, Atakuwa na report account yako 24/7. Watu wamejua kuna high chances za kuripoti account ya mtu. Za kuripoti account ya mtu.
Tupatane.
Tulipatana last year, niko poa.
Ya, kwani uliacha kuuza manguo? Siku hizi kwa idol.
Na tuko na kuna physical shop. Siuzai nguo online of late. Waliniroga.
Ai, mbona uliacha kuuza online hizo?
The same colors.
Ya, kama hizo the same colors. Yeah. Ulikuwa unaongea kuhusu?
Nilikuwa naongea kuhusu
Ya, ulikuwa unaongea kuhusu chai gani? Unapewa tu daku gani?
Oh, si chai, nani Mwiti?
Nimeingia sasa. Ya.
Nataka tu na Rose anyway.
Ya.
Babu nyingine iko na mashavu. Sasa mimi niko hapa, mimi nimeambia Obida ni kitu moja.
Ya.
Mind, Diana Rose dawa yake ni kutomind. You don't
Yes, kumuignore.
hata Mwiti, hebu ambia wayo mtu
Yes, ni kumuignore. Mtu akajibishanangi na Diana Rose. Diana Rose ule unamwangalianga na macho atakunyamazia mwenyewe.
wako US,
Unaona ni ukianza kujibishana na yeye ndo itakuwa mambo mingi hapa TikTok.
mtu ako US ataanza kuripoti account. Unajua Mwiti, mtu ako US ako na high chances za kuripoti account yako.
Itakuripoti najua wanapewanga priority mob na TikTok.
Sasa ni umejua
Mimi nilimblock Diana Rose. Hawezi anionangi hata ngo.
you either block or unamuignore. The best way to do ni ignorance. Ama yeye akikutamba.
Yeah. Yeah. Pia Diana Rose ajuangi kunyamaza. Unaona ni ukimnyamazia, akikuongelesha unamnyamazia hata kunini. Unaona unajua sikize una akili, wachane na watoto wa mili. Nilikuwa nangoja watu wafike 1K nikwambia nataka kukuoa.
Sasa Mwiti, wacha nikwambie.
Wewe siku hizi umekuwa kama
Mwiti, wacha nikwambie.
wewe siku hizi umekuwa kama mwanamke.
Wacha nikwambie kwa maoni yako.
Umejaza wivu kama mwanamke siku hizi Kolo.
Wacha, nyamaza, nyamaza Mwiti.
So, wacha nini uko na kichwa mbio kichwa yako nini?
Nyamaza. Fanya aje, shuka nikwambie. Mimi huwezi kuja kunicommand. Sikiza hapo chini nikwambie. Mwiti, this is what I said. Nilisema, wacha niseme hapo ukiwa hapo usikie. People misunderstood me. Sawa sawa. Nilisema vizuri kwamba si I am sorry. Sikuwa nataka kuattack mtu. Mimi nilikuwa nasema tu pahali mtu ana promise kitu, mtu kitu yenye hawezi fanya. That is what I said. Don't, but one thing we cannot do, msiwa promise vitu hamtafanya. Sawa sawa. That is what I said. So kama ulipata vibaya, I am sorry. Kama ilikuingia vibaya, I am sorry. But that is what I said, and I still repeat what I said, and I still say what I said. Thank you. That is what I said. It is very clear. Tumeona matanga mengi watu wana promise watu. So nilisema tu msiwa promise vitu mingi, okay? Hata after Otuoma's death, Rachel Otuoma was promised heaven and earth. So I think compensation ndio hawakuelewa, wakaanza kunitusi, wanasahau, wanaharibu matusi. Mimi ukinitusi naharibu matusi. Mimi mwenyewe huwa najitusi. Jina yangu mimi mwenyewe nilishaharibu. Sawa guys, ni hivyo tu nilisema. Sawa. Kwa hiyo siku ulikuwa na hamu. Pandisheni Mwiti. Ni hivyo tu. So haikuwa wivu ama haikuwa nini. It was just a very simple statement. Sawa sawa.
Na mimi nataka kukuuliza, ile siku tulikuwa tunakuchangia 300K ukiwa umeshikwa jela, tukikuhurumia, ulikuwa unasema ati hakuna maorphans wengine. Wewe hukukuanga mfungwa, tulikuwa tumekosa wafungwa wengine Kamiti kwa kuwachangia 300K.
Mwiti, unajua I'm trying to ignore.
Tukikuchangia 300K ya cash bail, utolewe ukiwa umeshikwa bedi.
Clay aliniambia Kioi aliniambia tuache kuongelea hii story because iliisha.
Yeah.
I'm trying to ignore this story as much as possible.
No, mimi si ignore kwa sababu mimi kuisha na mimi lazima nikuulize.
Oh, na okay, mimi nishaongea na nikamaliza, so you can give me your comeback for the next time.
Yeah. So no, me I was just asking. Ile time tulikuwa tunakuchangia ulikuwa umeshikwa uko Kamiti. Ulikuwa umewekwa rumande. Ulikuwa umewekwa rumande na
Haya, nilikuwa umekuwa kitu gani?
tulikuwa tumekosa wafungo wengine wa kuchangia. Next time usituulize swali kama hiyo ati kwani kuna watu wangapi wa kuchangia wenye wamekufiwa?
Ah, so, but anyway.
Hiyo ni swali gani ulikuwa unatuuliza?
Ah, but anyway, I am sorry.
Pia wewe mwenyewe tulikuchangia, kwa hivyo tulia.
I am sorry. I am sorry, but I am sorry.
Tulia. Alikuwa tumekosa watu wengine Kamiti.
I am sorry.
Kuna watu wengine Kamiti wengi tungechangia. But anyway, mimi sina bad blood, lakini hao watoto mpende msipende, we na Diana Rose tutawachangia.
Sawa. I am sorry.
Pesa si ya mtu,
Ah, mimi naye nataka wachangie. Mimi au usihitaji Diana Rose.
pesa si ya mtu. Mnashinda kusema ati nini, ati 21, anashinda akisema 21 years old na kwa America.
Mimi na Diana Rose hatuelewanangi. Hatuelewanangi na Diana Rose, usijaribu kutaja Diana Rose.
Kolo, nikuulize we Diana Rose, nikuulize wewe Kolo Master. Wewe mwenyewe, mimi mwenyewe niko 31, sijaipata kazi. Unataka mtoto wa 21 akatafute wapi kazi?
Wapi? Kama hata kuna mtu wa 40 hajapata kazi ya kwa madebe sana kazi.
Mimi niko 31 na niko tap tap daily, niko 31 na nimechapa, nimechonga, nimetwanga, nimezunguka kwa maofisi zote, sina kazi. Mnataka yakatoe wapi kazi, atafute kazi? Mnataka kuacha mtoto wenyewe wa 21 years old, watu mnamwambia ati ni mtu ni adult. Adult wapi? Ule si adult, that is a kid.
Niko sawa.
That is a kid mwenye amekuwa na responsibility sasa ya sister yake. Mnashinda mkisema ati babake mzungu ako Amerika.
So
Mnajuaje atamchukua?
mimi yangu ilikuwa tu statement na nilisa apologize na iliisha. Guys, I'm sorry if I by any chance made a wrong statement. I'm sorry.
Yeah, no, mimi najibu Diana Rose na kuuliza mko sure huyo mtoto wa nani, huyo baba nani atachukua nani? Mko sure juu babake ni Mgermany, atakuwa na lifestyle mzuri. Pengine babake atakuwa na mabibi huko. Now this is a 21 year old mwenye ako na responsibility sasa ya kukua baba kwa baba wa familia. Usisahau Milly alikuanga na mabrother na sister mdogo. Brother ya Milly hata ni mdogo kushinda mtoto wake. Kushinda huyu mtoto wake, huyu mwingine nini? Brother na sister ya Milly ni wadogo. Sasa ako na three people anafaa kulea. Mnataka nani aende wapi? Mnataka achangiwe na nani? Sisi tutamchangia, sisi ndo tutamchangia. Mimi acha nikwambie, mimi hata nitamchangia. Kwanza hata nilituma 10K jana. Wanunue hiyo shamba wajenge.
Yeah, watu wamsaidie. We are there to help. Mimi statement yangu ndio watu hawakuelewa.
Wanunue shamba wajenge. Kwa nini wasijenge?
But si hata sana I will slap you. Si hata mimi ile siku kwa mchango nilikuwa nikasupport mimi na DON na Chicha na kadhalika. So guys, I support everything.
Yeah.
Statement yangu ndio hamkuelewa. I'm sorry guys. Okay, msinimeze. I am sorry.
Yeah.
I'm sorry.
Lakini kuchanga tutachanga. Hata wewe acha nikwambie Kolo, unaona nini, hata tunakupenda. Unaona ukipata hata ukipata shida yoyote Kolo, tutakuchangia pia wewe. Imagine tutakuchangia. Tunakupenda hapa TikTok ni tunapendana sisi wote. Wewe tutakuchangia mpaka tu ushangae. Hata ukipata shida yoyote sasa useme ati ninafungiwa nyumba Kolo.
Lakini shida ya Diana Rose sijui inakuanga ni unajua yanaingilianga tu. Si alikuwa ametoka TikTok by the way.
Sasa nyinyi mnataka mnashinda mnasema ati tunachangia an adult. Ule that is not an adult. 21 years old hata hajui ni nini anafanya. Acha nikwambie
Kwani hebu acha nikuulize. Kwani tukichangia guys, why are you calling that child adult while tulichangia mtu wako na bwana 1 million usiku moja?
si ndio? Imagine.
Si tulichangia sijui tata ya nini hapo usiku moja 1 million.
Tulichangia na usiku moja na akona bwanake na alirudia bwanake na hata hakuwa amekufua.
Na wakarudiana the following day. Si walirudiana the following day.
Si ndio? Si ndio? Achana na huyo mtoto, achana na huyo kijana achangiwe.
Lakini TikTok kuna pesa. Hii TikTok kuna pesa bwana.
Huyo kijana ako sawa.
Hii thing. The same night.
Na alirudia bwanake, usisahau kukakuwa na kesi.
The following day walirinanga the following.
Yeah, imagine.
Huh? Yeah, so guys, that is it. Kuna nguo ziko guys, namba yangu inakuwa kwa bio, wale watu wananunua nguo zote. Okay. I have a friend coming to the US. Nilipeleka manguo US na Canada. No, US na ule nguo zinaenda wapi? Australia. US na Australia. Okay. So I have a friend of mine coming to US on the 21st of this month. Mwingine anakuja 27 na mwingine anakuja date 3rd. So if you need any items, You talk to me. She charges very cheap kubeba hizo nini. Sawa, kubeba hizo nguo. I don't know how they manage because amekuwa akienda often for I don't know. Sawa, so mtaona venye mtafanya. But nguo ziko, wale wanataka hoodies, hoodies ziko, wale wanataka kwenye uniform venye siku hizi are more available there than here. Si mnajua huku online walianza kusema oh Ken Mui nini nini nini, nikasema oh nyinyi mnapingana na puagu. Mnapingana na puaguzi. So I guys, let me tell you, let me say this here. Mtu akifikiria ati wanaenda kuziba mtu yenye wewe unachotaga maji, unachimba mto yako. Sawa? Mtu akifikiria yeye ni mjanja, unachimba mto yako. Ukichimba mto yako, sasa si watashindwa, kwani huyu jamaa siku hizi anachota. Switch off very fast. Switch off. Puga. Nitakugonga. Give it to me. Pe. Wewe, uye, give it to me. Cheki how hivi kitu ananifanyia. Nipe. Love you. Love you son, okay? What? Shika calculator upige hesabu ya maisha yako. Shika. Piga hesabu ya maisha yako. Utaki. Sawa. Ah, shika bwana, enda ulie nayo huko. Aya, sawa guys. So that is it. Nataka kwenda, kuna safari nyingine nataka kwenda. Okay. Polisi mama ni nyonge, hapana, sina nguvu za kiume. Tuone Liz anafanya shughuli zake. Mnamjua simu yenyewe hapendi kamera. Tusi Kingmaster, Kingmaster tena Kingmaster ako agitated. Unajua kuna a certain level of depression you become agitated. You become anxious, eh? Anxious. Sijui anxious ama anxious. Kuna vitu nikisema mtasema ni wivu, so hakuna haja. Let the sleeping dog lie. Niliona hiyo comment kwa live ya nani? Kwa live ya Boscan ndio mtu aliandika let the sleeping dog lie. Let the sleeping dog lie. Kama ile siku tu nikawaambia instead of ya mtu kumpa kiti ya tap tap saa hii venye TikTok imeharibika, hiyo pesa si angefanya nayo kitu kingine. Mlinijibu aje? Ati mimi nikalie plastic. Si nilinyamaza. Sasa hii wanapigana vita na Cindy. I know what they are doing. I know what they are doing. Watatusiana wafike pahali sasa watu waanze kuhurumisha aki woi, aki woi, aki woi. Alafu wanarudiana. Kaput. Cheze na watu wa TikTok bwana. People make money and look for money differently. Sawa. Pesa zinatafutwa na zinafanywa kazi tofauti tofauti. So we wish them the best. If watarudiana, if Joy List atatupwa nje, that is it. But date Cindy at your own risk. Ifunike nini iko wapi? Hawe ilitoa. Kibonge lingine kwa bedroom mfunike. Sawa. Kima sana kila ako na akili kabisa, ako na akili. Ako na akili kabisa. Okay? Ako na akili kwa sababu this is the time he ought to have. King ana locate to US. TikTok tumesikia vitu mingi zenye zingine nikisikia na watu ni rubbish. Hii TikTok dhani nimesikia vitu ngapi? Ha? Bado kuushago eh. Niko ushago. Ha? Bado naongelea watu. Flight yeah. Hata mama yako naongelea hapa next. So guys, niliona Malisafi jana akitusi Diana Rose na siku moja niko host Malisafi akaanza kusimbia Diana Rose venye hawezi mtusi. Venye sijui hawezi fanya nini. Haya, King Master naye akaanza kujifanya venye hawezi address Cindy usiku wa manane akihostiwa na Malisafi. Alijifanya venye amefunguka, ati anaanza kusema ati yo, umejua out of our one mwenye wamedate Cindy ni mimi nilimwaga akashika mimba. I'm like, what type of an achievement is that? Huh? What type of an achievement is that? Najua sina maisha guys, najua niko na wivu. Lakini what type of an achievement is that? What type of an achievement is that?
What type of an achievement is that? Ni mimi ndio nilimwaga. Mimi ndio nilimwaga mna zie. TikTok ni watu wa kuchip, lakini TikTok inafanyanga mtu akuwe dwanzi. Ama namna gani guys? TikTok could it be that inafanyanga mtu akuwe dwanzi? Kwa wale wanaulizia manguo guys, shop iko open, sawa. Shop iko open. Walimaliza kutengeneza kila kitu, I will unveiling it maybe tomorrow anytime nikijisikia. Shop iko open. Lakini juu ya TikTok ni nimepewa vitu zingine hapa nikaweka wapi? Kabla niende ushago nilipiga lines zingine hapa photocopy, sijui niliweka wapi. Na kurudisha views. So ye pia huwezi nyamaza. Okay? Because Cindy naye we will never discuss Cindy with the views. Cindy is the views on TikTok. Cindy akianza kulia atakuwa na watu 7,000.
Right now. Right now she is. Yeah.
Cindy akianza kulia atakuwa na watu 7,000. Akianza kutoa makamasi atakuwa na watu 10,000.
10.
Haya. On the other way round, makosa walifanya ni kupelekana kwa wazazi. Huyu anasema wazazi wa huyu sijui wamekonda, wamefanya nini. Mwingine anasema wazazi wa huyu wamefanya nini, wamefanya nini, sijui wanaombaomba kwa kamera. So it is ni matusi mengine ya kujitakia. Kwa hivyo ile kitu iko hapo ni Evans ni number one, kila mtu amaindi maisha yake. We are happy Cindy.
Yeah.
But then Cindy alikuwa ame move on. Sijui nini. Ni nini imewapiganisha ama what happened? Nilikuwa ushago nikapata imechemuka Cindy anatusi mtu kutusi. What happened? Na comment section tukue watu wazuri wa TikTok bana. You guys, Cindy tunaenda kuprovoke Cindy hatusi huyu jamaa.
Na unajuanga Cindy ana trust comment section sana.
Vibaya sana. Cindy si comment section. Haya, hata saa hii nikiingia TikTok saa hii, Cindy aingie live. Mtu tu aende ajue Collo anakuchamba. Yeye ataanza kutusi Collo bila hata kujua kama Collo ako live ama yuko live. Ana trust comment section. Sawa. So we are tired with this shenanigan, not unless ni script wanataka kurudiana, of which hapo siongelei. Okay, not unless. Lakini mapenzi yao ya kuhusisha wazazi, sijui wazazi wa nani wamefanya nini, wazazi wa nani wamefanya nini, sijui nini. And I was like, so yesterday pia nilikuwa live, I'm like, you know, I'm the only man mwenye nimemdinya nikamzalisha akashika mimba. I'm like,
Ah, sasa hiyo ni kitu ya kujivunia na mtoto ashakufa.
what kind of achievement is that? What kind of achievement is that?
Aibibi.
Lakini ati nilipeleka kwetu akataliwa, kumbe ile ukataliwa ilikuwa ukweli. I'm like, what type of achievement is that? Hizo ni nini bana? Mago aibu. Huh?
Na we ni mwanaume tena utataka mtu apelekwe, kwani we
Aibu. Mimi anigene bia mimi umejua mimi si lakini pia wenye wameshare blanket.
guys, tap tap the screen.
Ai.
Nilisema unaona, wacha nikuambie ukweli. Mimi kuchambana, wachambane hata kitu yenye, but sasa kitu yenye naguza kitu yoyote yenye Cindy amesweat, be it ameenda kanyonga mtu akaileta, be it ameenda katusi mtu akaileta, be it amefanya bidii ametaptap akaileta, ati sasa uende kuharibu. That is where I chip in.
No, Evans, hata nikutoe uoga nikisema hivi.
Hakuna kitu King Master anaweza fanyia Cindy.
Si hata kuacha hata uoga.
Hakuna.
Na najaribu kumwambia hapo haiwezekani.
Bwana, King Master is a drop in the ocean kwa maisha ya Cindy.
Nimesikia akiongelelea ati sijui oh connected, sijui I know, sijui anajua
Bwana bro, King Master is the least connected man in Kenya. The least connected man in Kenya is King Master.
ati sijui nini.
Bwana ne bwana wanaongea bwana ne usikuje kutuuzia uoga hapa.
Nilikuwa kwa comment section nacheka tu naangalia,
King Master ni drop in the ocean kwa maisha ya Cindy.
unaona?
So hakuna gari anaweza ati anataka kuchoma.
People kuinenu fungue live yangu. Unaona venye mnakaa sufuria.
Anataka kuchoma gari ya Cindy. Wewe unajua kuchoma gari ni kusema yaani unaongea tu. Cindy nikijua Cindy mpaka saa hii.
Hata side mirror peke yake.
Kabla Cindy aite kwanza ni King Master aliita Cindy wamchangie arudi Qatar. Ndio Cindy akaamua kudinya King Master. Hatujasahau. Sawa sawa. King mi si nilikuwa kwa hiyo mpango. Mpango ilikuwa mimi na Cindy kwenye Korjaniko. Hiyo siku Jennifer alikuwa. Ilikuwa King Master Cindy achangie King Master arudi Qatar. Cindy akaamua kumdinya. Kudinywa King Master akaona kuma akachanganyikiwa, akasahau kuenda Qatar. Sawa. Hapo ndio Cindy akasema, oh, ile mipango yangu wacha niipangue. Akaamua kusave save. By that time Cindy had 4.4 million. Nilikuwa naona account yake. Alikuwa na 4.4 million. Hata yeye anajua. Kwa bank yake. She showed me the money. 4.4 million. So there's no way King Master could have contributed significantly kwa hii gari. What is there? What should be said? Kitu unapaswa kusema ni kwamba Cindy alitumia King Master or King Master alitumia Cindy kwa sababu kwani alikuwa na mdinya bure? Alikuwa na mdinya bure. Sasa hata wakienda kwa koti, huyu mtu alikuwa analala na mimi kila siku asubuhi na jioni.
Alikuwa analala wapi? Alikuwa anakula wapi? Hata kama
Mago nanse mimi kuna jige zingine sielewi TikTok. Alikuwa na mdinya bure.
hizo ni ushenzi.
Anaamua sasa Saindi akopita ati nataka kuchoma gari.
Hizo ni ushenzi. Hizo ni matakataka hata tufai kudiscuss. Hizo ni maneno ya takataka.
Ati anataka kuchoma gari. Yeye ni nani? Who knows King Master in Kenya? Jana niliona akiuza Malisafi uoga ati anataka kuenda kunyonga sijui kuchoma gari.
Shida ni maliza.
Malisafi anamsekelea tu. I'm like, what type of nonsense is this? Do you know even approach kuchoma gari ya mtu ni?
Naona kinguruma nakwambia we, usione shida zingine zinameshtua ukadhani ni
Anagurumia wanawake kwa guest. Anagurumia wanawake kwa guest.
ananguruma. Hizo ni threats, ana threaten tu watoto.
Wewe unajua kuchoma gari ya mtu ni nini?
Wacha hata kuchoma, kuharibu side mirror ya Harrier kwanza ni side mirror ile ya CCTV, ile ya kamera, side mirror.
Hata kuharibu side mirror. Hata kuharibu side mirror peke yake. People joke a lot. People joke a lot. People joke a lot.
Wachana na hata windscreen, side mirror ya hiyo peke yake.
People joke a lot. Kuna jokes zingine usijoke because wa mama wanakuwatch. Ati ya naweza choma hiyo gari.
Enda aende ya Google hata side mirror peke yake.
King Master, we dare you. Enda ung'oe hata hiyo side mirror. Kama uko na makende mbili, enda ung'oe hiyo side mirror.
Google. A Google side,
Utamu. Utauza shamba kwenye ndio ununue hiyo side mirror. Enda ugoogle hiyo side mirror. But you joke, people joke.
side mirror ya kamera.
People joke a lot, but people joke a lot on TikTok.
Ai, my friend. Eri wa joke ile nini, lakini kumguza kuharibu property, that is where I will chip in.
Hizo ni zile kelele za chura, kelele za chura za TikTok, unazijua?
Kuchambana naye achambe aseme Cindy ni mbaya, ako na matako box, anakaa mfupi, anakaa sijui nini, hizo za kawaida inaeleweka, but kuguza kitu yenye mtu amefanya bidii akaleta yenye ulimwengu inaona, that is where I chip in.
Kama waliachana, mtu wa move on.
Hata kama wewe ni rafiki yake.
Hakuna kitu anaweza guza ne bwana, hakuna kitu anaweza guza. Hakuna kitu. Kwani Evans wewe hujui? Hakuna kitu anaweza guza bwana. Kama sisi ndio vichwa gumu na tuwezi guza hata side mirror ya mtu. Hakuna kitu anaweza guza. Anaweza guza na mdomo ya TikTok. Anaweza enda kuharibu gari ya mtu. Destruction of property. Ama mnadhani kusimama pale kizimbani kotini ni kitu nyinyi mnacheza bwana. Hakuna kitu anaweza fanya. Hakuna kitu anaweza fanya. Ni vitisho zingine zile za nyoka imekufa. Mtu anakosoa na nyoka imekufa. Ati itakuuma, itakuuma.
Sasa yeye anastahili ku appreciate, hata aseme tu Cindy at least anamtaja anamtaja taja. Ai, afanye mboka, afanye kitu yake, naona na market vizuri, thank you. Eh?
We, mano ng'ama dwaro banjo mtok Cindy.
Mago. Mago empty threats mko magdala ka.
Mfalme wa jangwani,
The cream de la cream, eh?
mfalme wa janga, mfalme ayudo ko jamba piny lich.
Mfalme ndio jam. Mfalme nyoro jam mara.
Eh.
Jam.
Mfalme, mfalme keko, mfalme.
Eh.
Nini nani? Ani omatajo ni magiwalo.
Lakini sisi si naye ni wakati mkubwa.
Alikuwa na vibrate.
Tere mambo.
Ne, jana sijui mtu alimkomentia nini, sijui Cindy alimguza wapi.
Eh.
Mm.
Mfalme alikuwa amejaa ngori. Alisema nini ikabaki?
Boy no we utuko gi celeb, boy no tie celeb omera bana.
Kwani wasema nini? Penjo jo jiwa ni nadi.
Celeb, celeb bane bwana. Kwani one kwa host 10,000 views.
Eh?
Ase host jaka 18 mabwa.
Hatujui.
We
Okay, kama haya. Okay, kama
Evans na Kolo amvaingi sleeping rope ilongo nade nya amvaingi sleeping rope sasa mna celeb
Gige nindo ka bibi na lala mbebe. Kalokora koni manda lokora koni kalokora koni.
bwana sisi unaona hii TikTok Don King.
eh
Mimi hakuna kitu sijaona nini mara nini.
eh
Huyu jamaa atashikwa. Sasa
hajalala cell.
Ye hata ja
he has a long way to go.
Achana na cell.
poko muone ga.
Achana na cell, hajalala remand.
He has a long way to go bwana. He has a long way to go. So atulie.
Hajalala remand bado.
Come here, come son.
Na unajua unalalanga kama unajua uko na kakitu.
Eh. Yeah, by the way.
Hey, he has a long way to go.
Si ati ndio unaanza kupiga simu.
Eh. Oh, ilikuwa.
Like unajua lazima pia polisi wakule hii TikTok.
Eh.
Niongeze chai.
Eh.
Baby, niongeze chai.
Like
Bwana sisi bwana sisi tumeona mengi TikTok Evans. Unaona? Ukiona siku hizi tumetulia kazi ni kumind biashara za wengine.
Omera boy omera ng'ato chamo chocolate live oparo ni ose achieve.
Ati mama anamtumia chocolate. Mama anamtumia gift za chocolate. Ya ameona amefika kiburi na mpanda.
We okay guys, ok ni waneno marach, lakini tunajaribu tu kumchanua.
Lakini
Ni ujinga yake tunajaribu
ya analetewa chocolate kwa kamera anaona ameachieve.
guys, I swear before God, si ati tunachamba nani, tunamwongelelea ili like achanuke tutie. Owe nitie gi tike.
Lakini zile nazo hata mimi sikufanya hivi. Sikufanya ati success card. Mtu anatumiwa success card kwa kamera. Ati
Oscar mambo. Eh, lakini achanuke hiyo ni ushamba excess, achanuke
Niko barabara.
Sisi tunataka tu
maze.
Niko barabara.
achanuke, si ati oh, nini.
Mm.
We are in men conference.
Mm, poa Oscar.
Naomba unga. Anita.
Mm. Mm. Wait, alafu hata wewe Kolo nikisikia ati birthday yako umebaiwa perfume unakuja kuonyesha ati umebaiwa paka Dettol soap, umebaiwa watch unakuja kuonyesha, naweza kukuchapa mbaya sana.
That man.
Hiyo inamaanisha wewe ni mchafu.
Nafikiriaga mimi ndio msamba. Guys, wacha niseme nitoke.
Wewe ni mchafu.
Wacha niseme nitoke.
Eh.
Nilikuwa nafikiria mimi ni Msamba until I met Msamba Pro Max Kingmaster. At least nimetoka kwa hiyo usamba leo.
Mm.
Surely. Ati chocolate, chocolate, chocolate. Hata nazo hivi behind the scene. Akiona chocolate. Mwanaume.
Eh.
Kitu yenye mademu wanakula wakinyesha.
Bwana.
Ndio
Lakini sasa shida ni moja. Wamama hiyo ni kitu kinawafurahishanga, lazima uonyeshane kwa kamera.
Ah, hiyo ni kali.
Ngoja nikwambie, Don King. Don King.
Eh.
Don King.
chakula ya mademu wakinyesha.
Umejua Don King, wamama nayo kwa kamera lazima ufanye hivyo ndio wafurahie.
Mm. Mm.
Umejua mama amebaa hizo vitu, okay? Mwenye kiti, ule mwenye ile kiti alikuwa kwa comment section. Alikuwa anafurahia mbaya.
Mm.
Hiyo ndio furaha yake.
Oh. Uh-huh.
Akiona jamaa akidance na machocolate kwa kamera na success card kama mumu.
Uh-huh.
Hiyo ndio sasa furaha ya huyo mama.
Oh.
Eh.
So that is how life is. Mwenyekiti alikuwa hapo.
Oh.
Si mimi namjua. Mwenyekiti alikuwa hapo. Alikuwa anafurahia mbaya. So alikuwa na comment, jamaa anasoma anaruka. Unaona?
Oh.
Anaruka juu.
Open. Oh,
So TikTok inakuanga hivyo.
Mjinga anatumika kwa mara ya pili.
open source imetoka US.
Inakuanga hivyo.
Inakuanga hivyo. Hiyo sasa unfortunately
King,
Lakini sio
inakuanga hivyo.
mjinga
ubaya.
Lazima uwaclean.
anatumika kwa mara ya pili. Si ati tunakudiscuss tanuke wewe.
Lazima uwaclean. Inakuanga hivyo.
Acha ufala bwana. Unaona hizo? Hata sisi tumepitia bwana.
Sasa imeisha.
Lakini tufunze brother yetu aishi vizuri bana. Hata kuongea tu advertisement anasema hizi nguo zimetoka kwa Emachir.
Lakini
Emachir ni nani TikTok?
kuna kitu Evans amesema ya maana kwamba ni first time yake kuwekwa. Unajua ukiwa ni first time yako kuwekwa, kuna ile excitement.
Oh.
Kuna ile excitement.
Kolo, but huyu jamaa kuna experience ya kuwekwa for the longest time. Ama hii ndio first time?
Kuwekwa as in kuwekwa,
Oma pesa na kuna kuwekwa yenye sasa yenye ukitaka
kuna ile kuwekwa ya kuma, unapewa kuma usiku na mchana.
Oh.
Na kuna ile kuwekwa ya mtu hayuko hapo unadinya. Kazi ni kumfurahisha kwa kamera. Hiyo. Yeah. Hiyo ndio sasa.
Oh, that's it, eh?
Lakini nimecheka. Ati success card kwa sasa what was the purpose of a success card?
Lakini ndugu
by the way, Kolo, tuseme tu kweli, aliplay success card real real real.
Na success card ilikuwa ya nini? Ah, wacha kama ni play. What was the purpose of success
Ile inalia.
Alibeba success card.
card? Ah. Oya. Guys, I'm asking.
Sasa ni ya nini?
Success card ilikuwa ya kazi gani? Mniambie. Wewe basi unaweza jua?
Ah, sioni mwenye amegraduate. Hata bibi high school sikutumiwa success. But sasa najiuliza success ni ya nini?
Unajua inakaa labda alikuwa anawishiwa Merry Christmas mapema. I wish a Merry Christmas mapema.
Vile nazo sijai. And guys, I mean nakwanga mshamba lakini.
Uliona hiyo success ni ile ya kulia ama ni success imeandikwa tu?
Lakini alafu ni kubwa. Alafu imagine siku hizi Evans, eh? Unajua siku hizi mtu akitumiwa kadi, siku hizi kadi wanga ni ndogo, like that's just a small card.
Is that just a small message?
Amebaiwa ile kubwa.
You read it and then
Ile kubwa.
Ah, mi hata.
na muwekaji ako cheap aje?
Lakini hata yeah, huyu mwekaji ako cheap really. Like unatumia mwanaume success card kubwa.
Ah.
Yeah, siku hizi kadi ni ndogo like.
Hii udaku ni tamu guys, hii udaku ni tamu baya. Guys, unatumia mwanaume
Ah.
Muwekaji surely.
chocolate. Me part of the success, chocolate.
Hey, Kolo.
Ati hivi kwa chocolate.
Umejua niko na opens kutoka US. Opens. Hii imetoka US.
Ona, nimeona Kingmaster kwa live jamani, mu invite tumuelimishe.
Hebu I have we invite.
Nani anaelewana na yeye? Mimi saa hii amenikasirisha.
Ah, mimi naelewana eh. Mimi hata naelewana, tulia. Tulia ni invite.
Mlete.
Ah, nime-invite.
Acha mimi nipige masaji ya shingo.
Nime-invite. Ah, nime-invite.
Au hawezi kuja hapa.
Kuja. Anatuona na account hii.
Anatolewa na suta ingine.
Lakini hapo kwa chocolate.
Mimi hiyo part ya
Hapo kwa chocolate
Lakini watu
opens imetoka US
naye.
wanachukia ukweli.
ilinibamba yani.
Watu wanachukia ukweli.
Hapo kwa chocolate naye ndio nilisahau mwenzi. Hapo kwa chocolate yani nilisahau kama mimi ni mwanaume. Hapo kwa chocolate. Sasa
Alafu mjua sasa shida yake ajui kukula hata chocolate. Mjua kuna mwanaume unakula chocolate live kama mshamba.
Wallet. Ni wallet pia niliona kama amebeba ama ni wallet pia, sivyo?
By the hiyo wallet inakaa kama unaonanga wale wa Somali unyongo wana hawk vitu, inakaa zile wallet yenyewe wa Somali wanauzanga. Like
yani yesterday I was very surprised.
Masai.
sasa wallet anapatiwa yake nini? Yake ID ama?
Mlisikia venye alikuwa anasoma hizo vitu zilikuwa zinaandikwa. Ah, mimi nimetoka.
Guys, mimi siwezi mchamba, ni venye tu nacheka vituko zenye anafanya hapa TikTok. I swear. Si ati na mchamba, mi nacheka tu vituko zenye anafanya. Ati
Lakini bwana tu entertain.
he's a comedian.
Lakini mwanaume bado
Ala?
He's a very nice comedian.
anafurahishwa na chocolate. Mimi naye nasema ukweli, mkinichukia shauri yenu. Mwanaume bado anafurahishwa na chocolate.
Evans, network yako ndio ni mbaya mani yangu.
Mwanaume bado anafurahishwa na chocolate has a long way to go. That is the truth.
Kolami freeze. Comment section nasikika?
Tunakusikia Kolo ako sawa, namuona ako sawa.
Am I audible?
Unanisikia Evans? Mwanaume bado anafurahishwa na chocolate has a long way to go. That is the truth. That is the truth. Mseme ni wivu, usiseme that is the truth. A man who is still mwenye bado anafurahishwa na chocolate. Hata nya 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 nya.
Ana dance nayo karibu nimwekee ile song ya
Ah, watu ndio nitokea vibaya maneno.
Has a long way to go. A very, very long way. A very long way to go.
Nilicheka hiyo kitu.
Alafu siku hizi amekuwa dancer kwa live. Dancing style ni moja.
Ana dance koso chalo ng'aru donguru.
Otek.
Iseneno ng'aru donguru.
Evans, Evans, Evans. Be ng'e ni podi onyamo jani ni cha jakong'o cha ni jaromo kodgi malo.
Mano girlfriend ne.
Naromo kodgi malo kae walistuka. Walistuka.
Mano girlfriend.
Higa ginyamore. Naromo kodgi gokinyi mang'ich kabisa. Ne gibuok bwana.
Tokowe.
Ne
Ne, by the way, kuna hii ujinga yenye kuna Nairobi, wacha niseme Kiswahili. Mwanaume usiwahi enda kulala kwa nyumba ya mwanamke.
Alafu anaamka kukuzindikisha.
Siku moja utaona Tora.
Ehe.
Oh.
Siku moja mtaona Tora, walai. Mwanaume msiwahi enda kulala kwa nyumba ya wanawake hawa wenye wanaishi Nairobi.
Mambo ni mengi guys, mambo ni mengi.
Utaibishwa vibaya sana.
Wanaume muache kulala kwa nyumba ya wanawake. Haya. Haya. Heri hata ubuke ya BNB.
Wacha ni nyamaze. Ya, hapo watasema ni mimi ndo nilisema.
Mi sijasema anything. Mi nimeadvise to public.
Na ushasema already.
Nimeadvise public. Muwache kulala kwa nyumba ya wanawake. Haya, siku moja ibro po maka wuoyi wadu be kare ni biro kumbe we saruru. Saruru ya mgongo utaipona, we ni kiwete hadi ukufe.
Naromo kodgi ne gibuok. Gibuok bwana, we koro siri chambe yake. Uluora marach. Uluora.
Mtacharazwa wewe. Egolo, mjui mfalme ako na connections, tara mtashikwa.
Nani anashikwa? Mimi hii nairudi, narudia. Naingia tu pa.
Mfalme ako na connections.
Connection mpaka kwa. Tap tap.
Lakini mon ma kijana no nigodo wuonde se. Yani oparo ni koro osechopo.
Kuna vitu yenye hata sisi hatutangazi tukiona.
That is the
Unaona? Let people speak to you. Speak about you. But wewe kukuja kubrag brag. Kwani zang'o iling?
Na yeye mimi ni
Otext. Otext.
Collins nitie gik mang'eny mong'eyo.
nyako no donjo ka, odonjo kae.
Nyareno.
Nyako no, donge ni jaromo kode gokinyi mang'ich, ka nyako no wang'e tar to ing'e ni ok oluoko ga sura, bang' kotimo gik moko ma.
I think yeah, be.
Osaya. Bende gi saya ba. Eh. Wacha ni nyamba.
Ah, to kare in ing'e les. Kare ing'e les.
Ala ga to ni
But mano kende.
Hey.
Lakini giherore. Lakini nyako cha to apar kohere.
Macho donge dwa pesa. Ma donge no chod nyanjau. Macho chod nyanjau marang. Macho dwa pesa bwana.
Mat unahang. Matinde nintiere home inda
Ba in ing'e less.
Lakini an sani owara, sani ada focus gi nyombo. By the way, yan, wacha ni watangazie.
Wewe unyombo wewe.
Collins, mimi sasa hivi analokora by the
Okay, hebu niambie characteristics of a woman you want to marry. Only five. On a serious notice. One.
Imagine huyo demu yangu amzai.
mtangukaje sina speaker.
Characteristics of a woman you want to marry. Yeah.
Bado nimehang.
Characteristics of a woman I want to marry.
Okay, wacha Kiswahili. Unataka kuoa mwanamke ako na tabia kipi?
Sasa unanitranslatea Kolo aonge certificate mar college.
Niambie basi. Sema basi, sema.
Hey, see, I want, I already have.
Okay, sawa.
Okay, tuambie basi, tuambie.
Yeah. Just humble, hana maneno mingi na ananipenda.
Ha! Yebo. Ati ango?
Yeah, imagine.
A woman who is just someone mwana mingi anakupenda.
Eh. Na hajai niomba do.
So of course she must have money. She, ya watu. Hai TikTok.
Hey,
Kolo, by the way, haki.
nina hang vibaya sana.
Haki. Hananga hata maneno mob.
Na but mimi namjua.
Hakuna mwenye anamjua.
Ne bwana ne anything umesea na mtu yoyote ya Kayole, jua nikiwa Kayole nitajua. Kwanza najua you know. Now you know.
What?
Anything umesea na mtu wa Kayole, nikiwa Kayole nitajua. Tanga ukijua. Anything umesea east side za Kayole. Ai bwana, mimi ndio chairman ya mama hapa. Anything umesea hapa. Hakuna kitu sijui. Ile kitu siku hizi na kuheshimu. Hakuna kitu. Kayole. Anything umesea na hawa mama ya Kayole.
Oh, we ni chairman wa mama.
Definitely wataleta kwa records. Nitaandike chini. Hey, wewe bado uko hapa tu.
Hebu niandikie.
Ai.
Niambie like jina inaanza na like.
So, eh?
Ai. Hata umesahau. Yaani kwani unasahau aje haraka? Haya.
Okay.
Wewe unasahau. Hebu kumbuka, hebu furuta aerial tena. Hebu kumbuka kama umewahi kutana na mimi. Wewe unasahau aje haraka?
Ah, sidhani. Hey.
Ah. Wewe naye ni nani? Huyu naye anasahau aje vitu haraka?
Sidhani. Huyu.
Sawa, wewe jua. Si unakuja Kayole leo?
Hebu kwanza. Eh. Koli. Lakini mimi sijaishia na mtu.
Ah, hujashare na mtu lakini hujashare na mtu. Sasa mimi ule siku uliniambia. Uliniambia hana maneno, nikamuuliza na kwani ni mpole aje? Ukaniambia ni mpole sana.
Ah, unaongelelea ex wangu.
Sio ex bwana, sio ex bwana. Sio ex. Kwani last week anaweza kuwa ex last week? Last week anaweza kuwa ex. Kwani how fast do you move on? Go.
Last week I wasn't around.
Ni kuna dera na mama yako anatembea na suruali moja kwa kijiji. Ha? Mama yako anatembea na suruali moja kwa kijiji na kuna dera. Si upelekee.
Hey, hiyo comeback haina hiyo ni kali. Ati watu wa kwao ako na dera, anataka kukupea kwa nini?
Eh.
Apelekee watu wa kwao.
Anataka kunipea dera na mama yake anatembea na suruali moja kwa kijiji.
Taka. Ojitulia.
Ah. Eva, tucheze game moja. Wacha tucheze game moja.
Hey, we!
Tucheze game moja unigonge.
Kolo. Kolo. Nacheza na Halo.
Ashwaren, my love, how are you? Kingmaster na mchezo yake.
Poa. Eh.
Sisi TikTok. Hii TikTok wewe unaweza jitusi.
Sasa tutafanya aje usiposign hiyo contract? Sasa tutakuwa tunaelewana aje kwa njia ya pesa?
Utaoshwa.
Hakuna, si ni kitu nasoma imeandika sign here. Hujui jina zako, hauna ID. Zingine ni si wewe ndio unajaza kila kitu, zingine ni zangu. Just do your part. Kolo. Wewe enda print hiyo stuff, usign then unitumie kama nini, kama document. Nita sign then I'll keep just my part, then after me signing I will send you, you keep your part.
Simple, yeah. Komo, komo, komo. Yeah, guys, watu wananiletea magari, so ukiwa na gari please.
Unakuja ama unafanya aje?
Yeah, nakuja kukuambia kitu.
Sawa, bi visa ni uga uga. Friend pesa ngapi?
Unataka kunitumia?
Ah, nitakudrop.
Utani drop kurudi.
Eh.
Utakuja mpaka Ruaka.
Si, kwani rock aka ni bora tu isikuwe time ya jioni ya jam, jioni ndio tunaweza kaa. Hapa zile 15.
Huko hakunanga jam.
Sawa, sawa.
Sawa, basi wacha niende basi inaitwa aje fedha. Wacha niende live wewe ukipiga story.
Haya.
Then nikimbie kuna nyumba pia naangalia hapa banana alafu naenda.
Sawa.
Haya. Guys, thank you so much. Collo tunacheza na wewe next month. Prepare.
Haya. Mwanaume anatafuta nyumba na hana pesa. Ikikulemea kidogo na ama juu ya baridi. Ikikulemea kidogo na ama juu ya mvua. Kuoka. Simkae kayule mtulie. Kikulemea kidogo nyumba zinabomolewa unachangiwa ya mwaka mzima. Guoka guoka. Na ama juu ya baridi kikulemea kidogo. Lakini sasa nyinyi si mnashindwa. Hata sitaona mbinguni. Hata sijui, hata kwani nyinyi hamshindwi? Ha? Sio hata ama Nairobi mzima. Kuna fedha. Unafika huko sema vumbi ni mingi. Aya, lakini hata ule ya TikTok ni. King Master hawezi ni host, watu wake watamwambia drop, I swear. Sasa hawezi ni host, kuna watu 600. Wataanza kuandika hapo drop drop drop. Sawa. Nataka kuhost Kikidola, sawa, anitusi na oya, tumwangalie tu, tusiongee, sawa. Only 2 seconds, alafu turudi. Mimi ni mchokozi. King Master ananitumia guest, tulieni. So wakati mwingine unaomba Mungu, unasema Mungu akujalie kwa yote unafanya, kwa sababu sio kila wakati utakuwa successful. Sawa? Unaomba Mungu, you have good friends na you pray.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Awinjo ni chamba. Iwacho nang'o?
Na okonyal chambe. Okonyal chambe. Mimi hata tulikuwa tunasoma. Guys, ilikuwa Matthew chapter 4 verse 58. Siwezi kuchamba. Jamaa shaamka asubuhi. Jamaa shaamka asubuhi akavaa tracksuit imesema. Akataka kulala. Hakuna remote kwa mkono. Hadi. Lakini hii ndani nini jamani? Hii ndani mjinga gani? Jamaa shaamka asubuhi kuvaa tracksuit bila boxer na remote kwa mkono. Anaona amefika. Anadhani sisi tumekaa TikTok idle mara ngapi?
Sisi tumefanya nini kabaki TikTok? Ha? Lakini mimi naye biguni Mungu. Pole, lakini nitakutembelea hapo kwa biguni. Uli nani? Hata nazo. Ha? Au ni haters. Sawa. Asubuhi ashavaa tracksuit bila boxer. Hawajanichamba. Maisha ni gumu. Maisha ni gumu hapa nje jameni. Guy. Sasa kuvaa tracksuit ya white. Hata hujanichamba. Sisi tunasoma tu Biblia. Tumbo yangu inauma. Tunasoma tu Biblia hapa. Ha? Guy, tumbo yangu inauma guys, I'm sorry. Conversation msini provoke tena. Ah, shit. Wa. Wa. Tumbo inaniuma, tumbo inaniuma bwana. Ati mko host tena hapana. Sisi tulikuwa tunasoma Biblia. Nimesoma Matthew chapter 4 verse 18. Inasema usiwahi kubali kuteseka kama uko hai. Mungu amepea kila mtu maisha the same. Ha? Kigidola na kuchamba. Aya, wacha tumuhost Kigidola, tulieni. Ati achoki kudance, tulieni kabisa. Sawa. Wacha nimtafute. Sikia hataka kupiga kelele. Ah, kuna guest. Shit, hakuna guest man. Wa. Haki yenyewe, sikuwa nataka kucheka, sijui mbona nimecheka. Lakini sasa hizo ndio jika aina gani jameni? Ha? Hizo ni jika aina gani? Hata natetemeka. Wa. Ha. Ah, conversation nyinyi ni waje. Nyinyi ndio mmenituma huku. Mimi ni kitambo ni nyinyi. Ni nyinyi mmenituma huku. Gigidola kuna guest. Tunaweza fanya aje guest washuke kwa Gigidola? Ati meza chafu. Eh, tulia guys, tulia wachana. Na amevaa white. Meza ni chafu na ameshaamuka akavaa tracksuit ya white. Na remote kwa mkono. So guys, nimefika. Au na kina nani? Ah. Hii maisha haya, I want to die. Guy, hata guys, nimewahi kuwa desperate kwa maisha lakini si hivyo. Anyway. Utakwa talk material. Ah, wa. Guys, your next patient akuna nini? Akuna guest kwa live, sawa? Aha. Wa. Umenifurahisha leo, umenimekia siku guys. Team Collo. Mumesema nyinyi udaku na wivu na twende. Ha? Lakini mi guys, mi by any chance tu ni nyinyi. Hebu acha niulize huyu mtu. Hebu tulieni. Oya, huyu naye msimtusi sawa, tulieni. Tulia msikie nataka kumpri. Wanaume wengine uchunge kabisa. Uchungane wanaume wanakupea mimba.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.